Kila ukionacho kinakubabaisha. Wakati mwingine umeona vitu upo nje ya msikiti, unafunga swala, kwenye swala unaanza kuona ama yule hatari, na huku unaswali unababaika. Manake sasa ama leo.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونسترشده ونستهديه ونؤمن به ونتوكل عليه ونتوب إليه، ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن محمدا عبده ورسوله، أرسله الله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. نشهد أنه قد بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نعوذ بك من عذاب النار. أيها الإخوة الأماجد، أوصيكم ونفسي أولا بتقوى الله سبحانه وتعالى. Ndugu watukufu, na kuhusieni katika jambo la kumcha Allahu jalla jalaluhu. Wasia huu natakiwa kuihusia nafsi yangu mwanzo ujue jambo hilo katika jambo la kumwogopa Allahu subhanahu wa ta'ala. Katika safari ambayo aliyokuwa nayo mwanadamu ni kuondoka hapa katika ulimwengu kwenda zake akhera na kufaidika na yale ambayo ameyafanya hapa duniani wakati yuko hai. Katika kitabu Ad-Durar al-Bahiyya fi Masail al-Fiqhiyya, leo tunaondokea katika nukta ambayo inasema al-mashyu bil janazati, watu kuondoka na janaiza kulipeleka katika sehemu husika. Anahamishwa mwanadamu ambaye alikuwa ni mrembo sana duniani, anahamishwa mwanadamu ambaye alikuwa ni mwerevu sana, anahamishwa mwanadamu kutoka katika nyumba yake anapelekwa katika nyumba nyingine. Sasa anatenganishwa kabisa kabisa na magari yake. Umefikia wakati sasa mwanadamu anatenganishwa kabisa kabisa na mali zake. Yakulu, anafika wakati mwanadamu huyu anasema, ya abnai, enyi wanangu, la talabanna bikum dunya. Mwenyewe ashayaona ya kuyaona sasa, ashaanza kuyaona mambo ya vishindo sasa. Anapelekwa kaburini, anaambia wanawe, wanangu, isije ikawachezea nyinyi kabisa dunia, kama laibat bi, kama ile mchezea mimi baba yenu, hali niloiona hivi sasa. Kwa nini? Laqad jama'tu almala, kwa hakika mimi baba yenu sikujali kitu, nimekujikusanyia marundiko ya mali. Tastamina alhalali walharami, sikuchagua kabisa halali na haramu zote nikaweka pamoja. Tastamtiuna bihi, mali hiyo sasa hivi mnastarehe nayo nyinyi. Wa sausalu wahdi amama alwahidi dayan, Na mali hiyo linaloniliza zaidi ni kwamba nitashtakiwa mimi peke yangu mbele ya Mwenyezi Mungu ambaye mmoja mlipaji hafi. Kwa hiyo hii ni safari ndefu mno kabisa. Mja vyovyote utakavyokuwa, basi safari hii kwa hakika imekukabili na kuja kabisa mbele. Ingawa kwa sasa umeghafilika sana na hayo, lakini jambo hili linakuja. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam aliyazungumza maneno yafuatayo katika hadithi ambayo amepokea Abi Sa'id al-Khudri radhiyallahu anhu, wakati anachukua mafunzo hayo akiwa mwanafunzi kabisa, yuko mbele ya Mtume. Qala Abu Huraira, Abi Sa'id al-Khudri akasema, Rasul sallallahu alaihi wasallam, mjumbe Mwenyezi Mungu. Tuangalie hali mtu wanapolibeba watu janaiza, mambo yanakuwaje? Qala, Mtume kasema, idha wada'atil janazatu, wakati linapowekwa janaiza pahala, ametolewa mtu katika nyumba yake, ameingizwa kwenye sanduku maalum na yuko mbele pale, anategemea ibada za watu pale, dua za watu, ule ndo msaada mkubwa anaohitaji pale. La yaqwa ala tahriqi yadihi, hawezi tena kabisa kabisa kuinua mkono pale. Wala yaqwa ala tahriqi lisanihi, hana nafasi tena pale kwa kutikisa mkono kwa mdomo au ulimi kwamba mimi msiniingize katika sanduku hilo. Hakuna amri hiyo tena pale, imekuwa hakuna kuinua mguu tena pale. Bal asbaha basaruhu hadidan, yamekuwa kwa muda ule macho yake ni makali mno kabisa na anainua sauti, lakini kwa hakika walio hai hawasikii kabisa kabisa. Ho ndo mwisho wetu enyi ndugu Waislamu. Inna hadha lahuwa alkhabaru alhaq, habari hizi kwa hakika ni habari za kweli. Wama min ilahin illa Allahu, na wala hakuna muabudiwa mwingine zaidi yake Allahu alwahidul qahhar, ambaye yeye ni peke yake, halafu mteza nguvu, alitakalo ndilo lawa. Hata watu wakifanya vipi, lakini alipitishalo Mwenyezi Mungu ndo linakuwa. Hakusubiri kwamba labda pengine umejipangia mambo gani, hakusubiri pengine labda wewe sasa hivi uko form 6 unasubiriwa na wazazi wako miaka fulani uajiriwe. Hakusubiri Mwenyezi Mungu namna hiyo kabisa. Wama tadri nafsun bi ayi ardhin tamut, haitambui kabisa nafsi ya binadamu wapi sehemu gani itafia. Kwa hivyo dabbir, panga upangavyo mja, falaisa bimughni anka tadbiru, mipango yako haiwezi kukusaidia jambo lolote kabisa. Wala yaaduka bitadbiri taqdiru, na wala usiukadhani kwamba labda mna mipango mingi, maamuzi ya Mwenyezi Mungu yakuache kabisa. Innal umura, kwa sababu hakika mambo yalivyo, laha rabbun yudabbiruha, yana mwenyewe Mwenyezi Mungu anayapanga. Wama qadar rabbu, na lolote aliloliamua Mwenyezi Mungu aliye mlezi wako, saqathu almaqadiru, lazima lipite kwenye maamuzi yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo kama unapanga mipango yako panga, lakini safari inakuja hii. Mtume kasema idha wudi'atil janazatu, wakati litakapowekwa janaiza pahala. Na wala mjumbe Mwenyezi Mungu hakuzungumza kabisa idha wudi'a ar-rajulu, atakapowekwa mtu kabisa, ametumia lugha ya heshima kabisa. Pengine kama kutakuwa janaiza hilo mtu wake ni movu, mjumbe Mwenyezi Mungu hakumuweka mtu saraha kabisa kabisa, lihusni tadbirihi, kwa ule uzuri wa upangiliaji wake mjumbe Mwenyezi Mungu katika mazungumzo, katika kueleza, wa husni ta'birihi, na uzuri wa kueleza sentensi kabisa kabisa ya namna ya kuzivuta nyoyo za watu ziweze kumkubali mjumbe huyu amekusudiwa nini kwa wafuasi hawa. Kwa hivyo litakapowekwa pahala janaiza sasa, mwanadamu hana nafasi tena kuzungumza pale. Mwanadamu sasa ujanja wake wote kwa hakika umekwisha kabisa, kauli zake zote zimepotea.
Wahtamalaha rijalu ala a'naqihim, na watu baada ya muda kidogo wakalibeba janaiza hilo kwenye shingo zao. Wanalipeleka wapi? Wanalipeleka Ikulu ili janaiza hilo likapokee mshahara kabisa kabisa, au watu wakashangilia? Hapana, wanalipeleka kwenye shimo, shimo ambalo imma hufratun min hufri niran, imma shimo hilo litakuwa ni katika miongoni mwa mashimo motoni, au hufratun min hufri aljannati, au ni katika mashimo bustani ya peponi kabisa. Inategemea na mtu vile alivyoishi hapa duniani, aliishi vipi. Tayib. Wahtamala ar-rijalu ala a'naqihim, na janaiza hilo watu wakalibeba kwenye shingo zao, imma nalipeleka Kwerekwe au katika mava yoyote ile. Fa in kanat salihatan, janaiza ambalo limebebwa na makusudio sio yale mabao hivyo, hapana, makusudio ni ule ambaye aliongizwa ndani ya zile mbao. Fa in kanat salihatan, ikiwa janaiza hilo watu wanalipeleka mavani Kwerekwe kule, watu wanakwenda kwa msururu, wengine wako mbele, wengine nyuma, wengine katikati. Basi fa in kanat salihatan, likuwa janaiza hilo muhusika wake alikuwa ni mtu mwema mzuri kabisa, hakuwa mgomvi baina yeye na Mola wake, hakutaka mpinzani, hakuweka katika moyo wake makufuli kwamba mimi hapa haki haingii, ila nilitakalo katika mambo ya haki, ila nilitakalo katika mambo ya sheria ndo litaingia, lakini ambalo silipendi linanivurugia matamanio yangu, natia makufuli. Hakuwa hivyo kabisa. Wa qalat, likiwa janaiza hilo ni jema kabisa, mwenye muhusika ni mtu mzuri, hutamka wazi kusema kabisa, kadimuni, niharakisheni, nipelekeni, kwa sababu ashaanza kuyaona mambo yaliyoko mbele kule. Watu wengine sijui mpaka watoke Dar es Salaam huko, wengine watoke Ulaya, wengine waje wapi, kwanza wasubiriwe. Mwenyewe anatamka kadimuni, nipelekeni haraka. Anaona mambo ya neema kule kabisa. Wa in kanat ghaira salihatin, lakini huyo mbebwaji aloingizwa katika janaiza ikiwa sio mtu mzuri, alikuwa ni mbishi, alikuwa ni mrefu, alikuwa ni mwenye maneno mengi kwenye sheria Mwenyezi Mungu, pale kwa hakika anamsubiri Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Qalat, janaiza usema, au muhusika alotumbukiza katika mbao zile, amebeba watu wanakwenda, basi husema kwa hakika, ya wailaha, ole wake na adhabu kali zilizoko juu ya jeneza hili. Watu wanakwenda, wengine simu kabisa, story kabisa, mtindo mmoja, hawavuti kabisa, mazingatio yote kabisa. Mwenyewe aliotumbukiza mle anapiga makelele, lau sami'aha, lau sami'ahu nnasu, lau watu wangalimsikia kwa kelele ambazo anapiga, la saiqu jami'an, wote kwa hakika wangalizimia kutokana na ukelele ambao utapiga maiti. Basi utamka kabisa kabisa janaiza ambalo linapelekwa mafani, ya wailaha, ole wake kabisa kabisa janaiza hilo. Aina tadhhabuna, katika mapokezi mengine, au aina yadhhabuna biha, hawa walolibeba wanalipeleka wapi? Apiga makelele hivyo mtu, walioko walolichukua janaiza hilo hawana habari. Hali hii inamkuta katika kila binadamu anayetumbukizwa katika janaiza kupeleka kwenye kaburi, akiwa ni mke au akiwa ni mume kabisa kabisa, maneno haya anakuwa anayatamka. Hadithi hiyo rawahu al-Bukhari, ameisimulia al-Imam Bukhari. Aambiwe na Mola wake, inakuwaje sasa kelele unazopiga mja za nini? Laqad kunta fi ghaflatin min hadha, na wewe ulikuwa unawaidhiwa na wenzako, ulikuwa kila mara aswatul adhani bikulli fajjin, hata sauti za adhana kila upande zinatoka. Walakin aina sautuka min Bilali, lakini wapi ulijibu sauti ya Bilali kuitikia ukenda zako angalau kuswali lini?
Wewe mambo ya mipira, keram, wasanii wazuri wazuri kabisa. Laqad kunta fi ghaflatin min hadha, ulikuwa juu mghafala mkubwa sana na haya huna haja nayo. Fakashafna anka ghitaaka, leo hii tunakuondolea pazia. Fabasaruka alyawma hadid, macho yako yamekuwa ni makali mno kabisa mpaka makelele unapiga sasa. Ibn Adam, e mwanadamu, la dara ba'da al-mauti, la dara lilmar'i ba'da al-mauti yaskunuha, hakuna nyumba kwa mtu yoyote baada ya kufa ambayo anakwenda kuikaa huko kaburini, illa allati kana qabla al-mauti yabniha, isipokuwa ile ile ambayo alikuwa mwenyewe hapa duniani kabla ya kufa anaijenga nyumba hiyo. Fa in banaha bikhairin, ikiwa nyumba yako utaijenga kwa kheri, kheri zenyewe ni kwamba unaangalia mitindo ya ibada yaliyoelezwa kisheria, halafu unakubali mwenyewe kutii. Ukijenga nyumba yako kwa kheri, taba maskanuha, kwa hakika nyumba yake hiyo itakuwa ni nzuri. Fa in banaha bisharrin, lakini ikiwa utaijenga nyumba yako kwa shari, ni linaloingia mjini na unakwenda tu, hukuishi kwa tahadhari mti na macho, kwa hakika khaba baniha, mjengaji amekula patupu, huyu lazima atakula khasara amama Allahi subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo la tarkananna ila dunya, usizame kabisa hapa duniani mja, kuwa na tahadhar kabisa. Fa innal falmautu la shakka yufnina wa yufniha, kifo hakina budi lazima kitatumaliza sisi na kuimaliza dunia kabisa. Kwa hivyo almashyu biljanazati, kuondoka kabisa kabisa na janeza, watu kulibeba kumpeleka mwenza wao kwenda kumhifadhi na kufaidika au kuna hasara kwa matendo ambayo ameyachuma. Wayakunu almashyu, na kwenda nalo huku janeza kwa hakika sari'an, inakuwa ni kwa haraka kabisa kabisa. Wayakunu almashyu biljanazati, na inakuwa kuondoka nalo janaiza kabisa kulipeleka kaburini sari'an, kuna baadhi ya wakati inakuwa kwa haraka. Walmashyu ma'aha, na baadhi ya wakati unakuwa unatembea nalo kabisa janaiza. Walhamlu laha sunnatun, na kulibeba janaiza hilo kwa hakika ndiyo utaratibu wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Yanquluka alahibatu, mja kwa hakika itakuja kufikia wakati wa kuondoa vipenzi kabisa, anil qusuri, kutoa kwenye majumba makubwa makubwa kabisa, majumba ya fahari. Wapi wanakupeleka? Ila baiti turabi, wanakupeleka kwenye nyumba ya mchanga kabisa, nyumba ya udongo kabisa. Waturukuka wahidan farida, na watakuacha ukiwa uko peke yako kabisa, huna hata ambaye labda wakukuliwanza isipokuwa matendo yako kule ndani. Walmutaqaddimu an alaiha, na kulitangulia janaiza hilo watu kuwa mbele, janaiza likawa liko nyuma kabisa. Hayo pia yameelezwa, Sheikh Shaukani ameeleza, na pia ameeleza hivyo kwa sababu ametumia hadithi vile vile, ametumia hadithi ambazo zimetumiwa na watu wa fiqhi. Walmutaakhiru anha, na kuwa nyuma kabisa jeneza hilo, sawaun, kwenda nalo haraka haraka kabisa na kwenda nalo pole pole na kwenda nalo kwa pamoja kabisa na kulitangulia au kuwa nyuma kabisa, haya mambo kwa hakika yako sawasawa. Wayakrahu au wayukrahu arrukubu, na inachukiza kabisa kabisa watu kwenda na chombo. Watu wanakwenda kwa miguu, halafu wewe umechukua Vespa yako, gari yako, na kwenda nayo kabisa, unafuatana na jeneza. Hilo jambo kwa hakika yukrahu, linachukiza kabisa kwenye sheria hii, arrukubu, kupanda chombo, kama tutakavyoona mbele jinsi ya vile ambavyo mjumbe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameelekeza katika mambo hayo. Wa yuhramu an-na'yu, na pia inachukiza kabisa kabisa watu kuomboleza kwenye janaiza hilo.
Waniyahatu, na kupiga makelele ya sofa. Basi mimi nitalelewa na nani baadaye huyu? Nani ambaye ataweza kumsaidia mimi? Makelele haya kwa hakika yanakuwa yanamuumiza yule ambaye amekufa. Wenyewe waliofiwa wasiofahamu sheria huhisi pale ndo wanaondoa uchungu kabisa, pale ndo wanaondoa huzuni kabisa, maiti zamfikia, anahisi kwamba anapawaumia kabisa jamaa zake, naye pale anahisi raha kabisa kwa kile kilio. Hapana, maiti kwa hakika anakuwa anaumia kwa yale makelele watu wanaolia na maombolezo wanaomboleza pale. Wattibauha binnari, na kulifuata kwake janaiza hilo, watu wakawa wamemesha moto kwamba kuna mkubwa fulani anaongozwa kwa moto fulani. Basi hilo jambo kwa hakika halipendezi kwenye sheria hii, bali linachukiza. Washaqu aljaibi, na kuchana mtu maguo kwa hasira, maana amekerwa kabisa kabisa na Mola wake, ndo alomchukua eti amekerwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa nini akamchukulia mtu wake kipenzi chake kabisa? Na hufikia wakati wengine wakajiua kabisa, hufikia wakati wengine baada ya kupata habari tu mtu adondoka chini kwa sababu ya ule msiba na tatizo. Istahadhamahu, amelifanya kuwa ni kubwa kabisa. Ndiyo maana Mola wetu akasema, wala nabluwannakum bishai'in min alkhawfi walju'i, kwa hakika msidhani hapo duniani kwamba nitawacha hivi hivi, lazima nitawajaribu kuwatia oga kidogo. Walju'i, na njaa, binaqsin min athamarat wal anfus, kuondolewa kabisa, kupunguzwa kabisa matunda, kuondolewa nafsi. Lakini mwisho wa yote kabisa, wabashiri sabirina, wabashirie kheri watu ambao wanafikwa na misukosuko wanaweza kusubiri, wabashirie kheri sana. Basi washaqil jaibi, na kuchana mchana mtu maguo, waduai bilwaili, na kujiombea mtu maangamivu makubwa kabisa, wathabur, na maangamivu, kujiombea dua mbaya na kujiombea kabisa kabisa maangamivu. Bora aondolewe na yeye. Maisha gani haya? Maisha kama anapokwenda hayo, halafu anakuja kuondoka mtu mwenye pesa katika familia, mambo yatakuwaje? Watasaidiwa na nani? Mayatima atakuwa ni wengi kabisa. Sasa hivi hakuna yote ambaye labda anamjali yatima, anajiombea mtu kabisa kabisa maapizo. Wala yaq'udu almuttabi'u laha, na wala asikai kitako mwenye kulifuata jeneza, hatta tudaa, mpaka liwekwe sehemu husika. Walqiyamu laha, na kusimama kwa ajili ya jeneza hilo wakati nakuja, mansukhun, hiyo hukumu hiyo, wajibu huo, amri hiyo kwa hakika imefutwa. Kilichobakia kwa hakika ni as-sunna wa mustahaba. Katika nukta hii Ibn Baz rahimahullahu ta'ala amesema katika jambo la kisimamo kulifuata kuja jeneza halafu watu wakasimama, la mustahabu, hilo jambo kwa hakika sio mustahabu, ingawa kuna tofauti nyingi kabisa kabisa katika bahari hii za wanachuoni. Wa hadithul qiyam anil nabii, na hadithi iliyokuja kuzungumzia kuhusiana na kisimamo wakati mtakapoliona jeneza, idha raaitumul janazata faqumu, Mtume aliposema wakati mtakapoliona jeneza simameni. Hadithi hiyo as-sunnatu imekuja kuelezea katika usunna, sio kwamba ni amri kwamba watu wanapoliona jeneza tena wainuke. Waqad allala an-nabiy, na Mtume ametoa sababu ya watu kusimama wanapoliona jeneza. Qala fi hadithi, amezungumza katika hadithi mbalimbali. Qala fiha alayhi salatu wassalam, innama, hakika kusimama sisi kuliona jeneza halafu tukainuka, innama, hakuna chengine, kumna, tulifanya hivyo kusimama, lilmalaikati, kwa sababu ya wale malaika ambao nao wanakuja.
Sio kwa yule maiti mwenyewe, hapana kabisa. Ta'dhiman lahu, kwa ajili kwamba tumtukuze sisi, hapana. Tumesimama kwa sababu malaika wanakuja pale na sisi tukaona tutoe heshima ya kusimama juu ya malaika hao ambao wanakuja. Wa fi lafdhin, na pia katika matamshi mengine watu kusimama wanapoliona jeneza wakasimama pale. Qala, Mtume alisema katika sababu, inna lilmauti, hakika kifo bana cha mchezo. Kifo anakijua yule ambaye mwenye kufa, ndo najua hasa uchungu kabisa kabisa wa kufa. Mtume anasema inna lilmauti faz'atun, hakika inna lilmauti faz'atan, hakika kifo bana, acha maskara, lazima kinamshtua mtu hata we nane pia vile vile. Ukimwona mwenzako kapinduka chini barabarani unachoka kabisa kabisa, na wala kama uko peke yako kidogo, kama una moyo mwepesi huwezi kwenda kabisa kabisa peke yako, na wala hulali katika chumba ambacho utaambiwa huku kuna maiti mwenzako, nenda kalale naye kabisa kabisa, pengine anapong'ang'ana viungo uweze kumpondoa kwa mafuta ya nazi na kadhalika, huwezi. Hata kama ni mtu mzima, watu wazima waliokuwa na woga wao wanatafuta vijana na kuwasingizia kwamba nyinyi hamtaki kuhudumia wazee wenu, na ndani kule kumbe bana wao ni waoga kabisa, wanaogopa kabisa jambo la kifo. Kwa hakika Mtume anasema inna lilmauti faz'atan, hakika kwenye kifo lazima mtu afadhaike, lazima ataabike kidogo. Wa fi lafdhin, na katika matamshi mengine Mtume kasema sababu ya kusimama, alaisat nafsan, je, kwani ile ilioondoka duniani iliyotumbukiza katika jeneza ile sio nafsi? Sio mtu ambaye alikuwa anaishi kama sisi? Lazima na sisi tufadhaike, kwa sababu iko siku na sisi tatumbukiza mule. Haya, mja umejipanga vipi na safari hiyo ambayo wenzako wataondoka na jeneza lako watakwenda nalo kaburini? Umejipanga vipi wewe na Mola wako lau kama Mwenyezi Mungu atakamata roho yako ghafla moja? Idha janna alayka al-lailu, usiku mathalan leo hii utakapotungilia, wa qabidha Allahu ruhaka, na Mwenyezi Mungu akakamata roho zako, kaifa sta'adata, umejiandaa kwa namna gani? Angalau kuna maili matatu, labda kwa hili na hili Mwenyezi Mungu huenda akanipokea. Tuangalie ufafanuzi kidogo wa wanachuoni walivyoenda katika maneno haya ya al-Imamu Ash-Shawkani rahimahullahu ta'ala. Qala Al-Qadhi Iyad, amesema mwanachuoni Al-Qadhi Iyad, dhahaba jami'u salafi, wanawachuoni wote wema kuanzia masahaba, matabi'in na wanaofuatia wote walikuwa na msimamo mmoja, ila anna al-amra, juu ya kwamba jambo la watu wanapoliona kaburi janaiza wasimame, mansukhu, hili jambo kwa hakika limefutiliwa mbali, amri hii imefutwa kabisa, bal imekuwa kwa baadhi ya wanachuoni imekuwa ni mustaaba na kwa baadhi ya wanachuoni imekuwa ni sunna. Tayib. Wa akhraja al-Bukhari fi tarikhihi, na ametoa Imam Bukhari qala asra an-nabiy, kutokana na nukta ya kwanza, wa yakunu al-mashyu bil janazati sari'an. Bukhari amepokea hadithi kwamba Mtume asra an-nabiy, alikwenda haraka kabisa Mtume, hatta taqatta'at ni'aluna, mpaka sisi wakati tunamfuata Mtume mpaka viatu vyetu vile vikakatika kabisa kabisa kanda zake. Yauma mata Sa'd ibn Mu'adh, siku ambayo alipokufa Sa'd ibn Mu'adh, Mtume alikuwa katika kwenda katika janaiza, alikuwa anakwenda haraka sana, na sisi tukamfuata mpaka viatu vyetu kabisa kwa hakika vikakatika. Na jambo litakiwalo mtu anapoenda kaburini kumshindikiza mwenzake ashafika kaburini, Katika jambo litakiwalo, hutakiwi katika makaburi uende na viatu kabisa kabisa, yatakiwa viatu vyako. Ukishaingia tu katika maeneo yale, unatakiwa kabisa katika mwenendo wa Mtume, lakini na kama unamkubali yeye na kama unamfuata yeye, kama unakisi kwamba huyo uswatun hasanatun fika, ni kigezo kilichokuwa kizuri kwako, basi huyu ametutaka kwamba tuvue viatu wakati tunapofika katika maeneo yale. Tayib. Kwa hivyo katika nukta ya kwanza hiyo kwamba al-Imam Shawkani alipotumia maneno yake yakunu almashu biljanazati sari'an, ametumia hadithi ya Mtume. Kila alichokiandika hapa basi kwa hakika amepita kwenye maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, amepita katika hadithi ambazo zimetumiwa na watu au wanachuoni hadithi, ingawa nyingine ndani yake kuna udhaifu, kuna umajhul ndani yake, lakini zimewekwa kwa hakika mimbabi faida, katika mlango wa faida kwa upande wa wanachuoni wa fiqh. Tayib. Wa akhraja al-Bukhari, ukitoa hadithi hiyo katika nukta wa yakunu al-mashu bil janazati sari'an, ametoa amesimulia al-Imam Bukhari wa Muslim wa ghayruhuma min hadithi Abi Hurairata, kutoka kwenye hadithi Abi Huraira qala Abu Huraira, mwanafunzi huyo amesema, qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, mtume kasema, asri'u bil janazati, lipelekeni haraka kabisa kabisa janaiza, fa in kanat salihatan, ikiwa janaiza hilo ni jema, muhusika ni mtu wa kheri, fa in kanat salihatan qarrabtumuha ila alkhairi, ikiwa janaiza hili muhusika wake ni mwema, basi mnalikimbiliza janaiza hili kwenye kheri. Wa in kanat ghaira dhalika, lakini ikiwa huyu mnampeleka huyu si mtu wa kheri, si mtu wa imana, fasharru tad'unahu an riqabikum, ikiwa mtampeleka haraka kabisa kabisa, basi ni shari au ni matatizo makubwa mno kabisa ambayo mnayaondoa kwenye shingo zenu, mnaweka sehemu husika. Usidhani kwamba kila anatumbukiza mle anakuwa ni mtu mwema kabisa, na usidhani kwamba apate vitisho. Vitisho anakuwa anavipata mno, lakini katika mambo ambayo Mwenyezi Mungu amezuia macho binadamu hawezi kuona kabisa, kwa sababu ni vitisho vinakuwa na vishindo vinakuwa vya hali ya juu. Kuna msururu wa malaika umeongozana nao, unakwenda kabisa na malaika, msururu umefuatana kabisa kabisa na malaika, ikiwa ni mtu mwema ndo kabisa kabisa. Hadithi hiyo akhrajahu al-Bukhari wa Muslim. Waqad dhahaba al-jumhur, na wamekwenda katika msimamo maalum jopo la wanachuoni, ila anna al-israa, ya kwamba lile jambo la watu kwenda haraka kuliharakisha jeneza, mustahabun, jambo hilo kwa hakika limependezeshwa. Waqala Ibn Hazm, na Ibn Hazm yeye amesema kabisa kabisa biwujubihi, kwamba jambo la kwenda haraka ni jambo la lazima kabisa, watu waende haraka, waondoe mzigo katika shingo zao, kwa sababu ni balaa kubwa mno. Wa dhahaba ba'du ahli alilmi, na baadhi ya wanachuoni wakenda katika upande mwingine, msimamo mwingine, ila anna almustahabba almutawassita, kwamba kupendezeshwa kwenyewe ni kupendezeshwa kwa kati na kati tu. Lihadithi, kwa hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam hiyo ambayo tumeipita hapo karibu. Wa amma kaunu almashyu ma'aha sunnatun, ama kuhusu kwamba kutembea nalo janaiza pamoja nalo, ukiwa huko mbele wala nyuma, uko pamoja nalo katikati, Kwamba ni sunna. Fadhahiru annahu sallallahu alayhi wasallama, kinachoonekana kabisa baada ya kufanya utafiti mkubwa kabisa na wanachuoni kwamba mtume yeye kana yamshi ma'al janaizi, anakuwa anakwenda pamoja na ile janaiza, anatembea nalo pamoja, huwa yeye mwenyewe, wa ashabuhu, na hata masahaba wake, kama yufidu dhalika alhadithu, kama zilivyotoa faida hadithi ambazo zimepita nyuma. Na almutaqaddim walmutaakhir ala aljanazati, na hadithi ambazo zimekuja kuzungumzia kwa yule ambaye atachelewa, atakuwa nyuma au atakuwa mbele, wote kwa hakika wanapata malipo sawa. Mtume kasema, man ittabaa janazata muslimin, yoyote katika Waislamu atakayefuata janaiza la Muislamu imanan, lakini haende kule labda pengine aonekanike na watu, au na yeye aonekanike kwamba anakwenda mazishini, anapenda penda kabisa mazishini. Hapana, anakwenda kwa sababu ya kuamini kabisa mambo aliyoeleza Nabiyullah Muhammadin, wahtisaban, na kutegemea malipo. Basi mtu huyu kwa hakika anasamehewa makosa yake, anapata qirat mbili. Wa amma kaunu alhamli laha sunnatun, ama kauni ya kwamba namna ya kulibeba janaiza hilo kama ni sunna, fali hadithi Ibn Mas'ud qala, ni kwa sababu ya hadithi ya Abdullah ibn Mas'ud amesema, man ittaba'a janazatan, yoyote ambaye atafuata janaiza, falyahmil bijawanibi sariri kulliha, na akamate zile pembe za lile janaiza zote kabisa. Fa innahu mina sunnati, kwa sababu jambo hilo ni katika mwenendo wa Mtume. Usiende tu hivi hivi, jaribu angalau na wewe kukamata janaiza. Mina sunnati, huo ni katika mwenendo ambao Mtume sallallahu alaihi wasallam ameelekeza. Thumma, ikisha inshaa, akipenda mwenyewe, falyatatawa, basi anaweza kukamata sehemu nyingine. Wa inshaa, na akipenda mwenyewe, falyada, na aache, lakini huko tayari ashaondoka na kitu. Akhrajahu Ibn Majah, hadithi hiyo ameitoa al-Imam Ibn Majah wa Abu Daud, na pia Abu Daud. Na wa amma kaunu almutaqaddimu alaiha walmutaakhiru anha sawa'un, ama namna ya kwamba alotangulia katika kulifuata janaiza, kama unavyokuta wengine wanakuwa tayari kabla kufika janaiza ushafika kaburini, na yule ambaye anakuwa anachelewa kabisa, yuko nyuma kabisa kabisa, anakuja kutia katika mazishi mengine, watu tayari ashamaliza kabisa kuzika. Basi sawaun, kwa hakika watu hawa wako sawa. Falima thabata fi sahihi Muslimin, yanazungumzwa hayo na al-Imamu Shaukani kwa sababu ya yale ambayo yamethibiti kutoka kwenye kitabu cha Sahih Muslim wa ghairihi. Na ukitoa hicho, anna sahabata, ya kwamba masahaba wao kanu yamshuna haula janazati ibni ad-Dahdahi, wao walikuwa wanatembea kabisa pembezoni mwa majanaiza ya huyu bwana mmoja ambaye alikuwa anaitwa Ibni ad-Dahdah. Wa akhraja Ahmad, na ametoa hadithi ya Imam Ahmad wa Abu Dauda wa Nasai wa Tirmidhi. Hawa wote kwa hakika wanachuoni wametoa hadithi, ukenda katika vitabu vyao, anna nabiy sallallahu alayhi wasallama, ya kwamba mtume qal, amesema, arrakibu khalfa aljanazati, yoyote ambaye anapanda chombo lakini akiwa yuko nyuma kabisa kabisa ya ile janaiza, walmashi amamaha qariban, na yule ambaye anatembea kabisa kwa miguu akiwa yuko karibu nalo, minha an yaminiha, akiwa yuko kuliani kwake janaiza hilo, wa an yasariha, na akiwa mwingine yuko kusotoni kwake, Hawa wote kwa hakika malipo yao yanakuwa ni sawa kabisa. Wa dhahaba ba'du ahli alilmi, lakini walikwenda katika msimamo fulani baadhi ya wanachuoni, ila anna almashya, ya kwamba hakika ile kutembea amama aljanazati, mbele ya janaza, afdalu, hilo jambo ni bora zaidi. Wa ba'dhum, na wengine nao wakawa na mtazamo mwingine, ila anna almashya khalfaha afdalu, ya kwamba ile kutembea nyuma ya janaza hilo ni bora zaidi. Ili mradi kwa hakika kila mmoja anakwenda katika mtazamo wake, lakini kilichokuwa cha haki ni kipi? Walhaqu, na kilichokuwa cha haki kabisa, anna dhalika sawaun, kwamba jambo hilo kwa hakika atakaye kwenda mbele, kutangulia, kuwa nyuma, kulia, kusoto, basi kwa hakika wote wanakuwa katika malipo sawa kabisa. Wa amma kaunu arrukubu makruhan, ama Sheikh Shaukani sababu ya kusema kwamba kupanda chombo ukawa unaongozana nalo janaiza ni jambo ambalo halipendezi, fali hadithi Thuban qala, ni kwa sababu hadithi ya Thuban, Mtume kasema, Thuban mwenyewe kabisa sahaba amesema, kharajna ma'a rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, sisi tulitoka tunakwenda kumshindikiza mwenzetu pamoja na mjumbe wa Mwenyezi Mungu. Faraa nasan, Mtume akaona watu kabisa, rukbanan, huku wakiwa wamepanda wanyama wao wanakwenda kushindikiza mwenza wao kaburini. Faqala, kuyaona yale Mtume akatoa maneno akasema ya kwamba ala tastahyuna, hivi nyinyi hamuoni aibu, hamuoni haya kabisa kabisa? Inna malaikata Allahi, hakika malaika wa Allahu ala aqdamihim, wao wanatembea kwa miguu, nyinyi mmepanda chombo kabisa, hamuoni aibu kabisa kabisa jambo hilo? Viumbe waliokuwa tukufu kabisa hawamkeri Mola wao, wanaenda kabisa kabisa kwa miguu kuchunga heshima, nyinyi mnajitia ubwana, hamuoni aibu kabisa jambo hilo? Wa antum ala dhuhuri dawabi, na nyinyi mkiwa mko juu ya migongo kabisa kabisa wanyama, hilo jambo hamujisikii aibu nyinyi? Kuambiwa hivyo kwa hakika, kama ni wewe lazima kwa hakika utaona aibu kabisa kabisa. Mtu mwenye heshima zake anakwenda kwa miguu, halafu wewe unakwenda kwa chombo kabisa kabisa. Hapa ilibidi masahaba waache na atembee kabisa kabisa kwa miguu. Hadithi hiyo akhrajahu Ibn Majah, ukenda kwenye kitabu chake utakutia, wa Tirmidhi na al-Imam Tirmidhi Abu Isa, ukenda katika kitabu chake utakutia hadithi hiyo. Wa akhraja Abu Dauda min hadithi Thuban aidan, Abu Daud naye pia vile vile anayo maneno ya msahaba huyo huyo, anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, ya kwamba mjumbe wa Mwenyezi Mungu ata bidabati, alikwenda pahala mazishini akiwa na mnyama wake, wa huwa ma'a janazatin, akiwa amefuatana mtume na janaiza. Fa aba an yarkabaha, akakataa kabisa kabisa mtume kumpanda mnyama huyo. Falamma nsarafa, walipoondoka tu au lilipoondoka janaiza, basi kwa hakika utiya bidabatin, akaletewa mnyama, farakiba, akampanda mnyama huyo mtume. Faqila lahu, pakasema kuambiwa yeye, inakuwaje? Mbona tunakuona ulishuka kabisa kabisa kwenye mnyama au umekataa kabisa kabisa kumpanda, lakini baada tu ya kuondoka janaiza umempanda mnyama huyo, kwa nini umefanya hivyo? Faqala, mtume akasema, innal malaikata, hakika pale sio bure, malaika kwa hakika kana tamshi, wao walikuwa wanatembea kwa miguu kabisa. Falam akon liarkuba, mimi sikuwa tayari kupanda mnyama kabisa. Wa hum yamshuna, wenyewe malaika wakawa wanatembea kwa miguu kabisa. Falamma dhahabu, walipoondoka malaika, rakibtu, ndo mkaona mimi mnyama huyo nimempanda kabisa kabisa, lakini kwa hakika nilikuwa ninachunga heshima Malaika. Hadithi hiyo akhrajahu Abu Daud wa sahahahu al-Albani. Imam Albani hadithi hiyo ameipitisha kuwa ni hadithi ambayo ni sahihi kabisa kabisa. Ama kuhusu jambo la kulitangulia kuwa nyuma ya jeneza, kwa jambo hilo hakuna tatizo kabisa kabisa, li'annahu mumkin, kwa sababu jambo hilo linawezekana katika maisha ya binadamu. Lau ingelikuja amri ya kwamba lazima watu wawe mbele au wawe upande fulani, hilo kwa hakika lingelikuwa ni tatizo kubwa mno kabisa. Lakini li'annahu mumkin, kuwa nyuma inawezekana kabisa, kuna wachelewaji, kuna fanyaje, jambo hili linawezekana kabisa. An yakuna dhalika, kutokea hilo, libayani lijawazi ma'al karahati. Hapa Mtume amebainisha kujuzu, pamoja na kwamba haipendezi kabisa. Au almuradu, au makusudio ni kwamba bi an yakuna arrakibu khalfaha, yule mpanda chombo kabisa anatakiwa lile suala la kupanda chombo kabisa wakati unalifuata jeneza, hilo jambo kwa hakika baadhi ya maeneo kad yumkin, linaweza kabisa likayumkinika, pamoja na kwamba halipendezi kabisa, lakini makusudio ni kwamba an yakuna baidan, kupanda kwenyewe chombo mahalan, ikiwa unapanda chombo, an yakuna baidan, huyo mpandaji chombo anatakiwa mbali, ala wajhi, katika upande ambao la yakunu fi surati man yamshi ma'al janazati, asiye pamoja na wale ambao wanatembea na janaiza kwa miguu kuchunga heshima zao. Wa amma tahrimu an-na'i, ama kuhusu jambo la watu kuomboleza, hilo jambo kwa hakika li hadithi Hudhaifa inda Ahmada, kutokana na hadithi ya Hudhaifa ambayo iko kwenye kitabu cha al-Imam Ahmad, anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallama, ya kwamba mjumbe yeye naha anin na'i, amekataza kabisa jambo hilo. Na mambo haya kwa hakika wanatakiwa waelekezwe kabisa kabisa Waislamu, tena Waislamu wenyewe kike kiume, hususan wanawake. Anapoyuko mtu kabisa kabisa makelele mpaka mtaa jirani unasikia huko, hajui kwamba ile ni sababu ya kwamba maiti kuadhibiwa. Yeye anaona kwamba anaondoa machungu, lakini anamsababisha maiti kuadhibiwa kaburini. Kuliona hilo mjumbe wa Mwenyezi Mungu au akawakataza wafuasi wake wasiwe nayo kabisa kabisa mambo hayo. Wa hadithu Ibn Mas'ud an an-nabi sallallahu alayhi wasallam, na hadithi nyingine ya Abdullah ibn Mas'ud, mtume aliposema iyyakum wan-na'ya, tahadharini sana nyinyi, jiepusheni na jambo la kuomboleza. Fa inna an-na'ya, kwa sababu jambo la kuomboleza amalul jahiliyati, ni matendo na ibada za watu waliokuwa wanaishi kabla ya kujiliwa na Uislamu, walikuwa wanaishi hivyo, hawajui wafanyeje. Wa amma an-niyahatu, ama ile kupiga kabisa kabisa makelele mtu kuomboleza, fali hadithi, kwa sababu ya hadithi inayofuata, man niha alayhi, yoyote katika Waislamu atakayofanyiwa maombolezi kwamba sisi tutasaidiwa na nani? Sisi tulikuwa tunamtegemea huyu, bora Mwenyezi Mungu angetuchukua sisi, watoto hao watalelewa na nani? Namna kama hiyo. Basi Mtume anasema maniha alayhi, yoyote atakayeombolezewa namna hiyo, yuadhabu bima niha alayhi, atatiwa mkongoto, atatiwa adhabu kwa yale ambayo aliombolezewa. Wewe watu walikuwa na kuitakidi kwamba wewe ndi ambaye unaruzuku wao, wewe ndio walikuwa wanaitakidi kwamba nguvu zote ziko kwako, mafatihu rizqi indak, funguo zote kwa hakika zilikuwa ziko kwako kabisa, wanaitakidi hivyo. Kwa hivyo nakutia adabu kwa sababu ya haya maombolezi ambayo wanaomboleza haya jamaa zako.
Na hata ukisema, hata ukiombea, unaambia macheni, atoe machungu kwanza, ndo kifo. Hapana, anatakiwa katazwe. Mtume amesema kabisa kabisa, man niha alayhi, yoyote atakayeombolezewa, yuadhabu bima niha alayhi, ataadhibiwa kwa yale ambayo ameombolezewa mtu. Awe na tahadhari kabisa kabisa mtu. Waislamu kae kitako, waisome sheria yao. Mtu anapokufa, anapokuwa mgonjwa, watu waende wakafanyaje? Kama kumtembelea uende kinamna gani? Halafu pale wafanyeje? Wazungumze nini pale? Hayo ni mambo ambayo yanatakiwayo. Ashaondoka duniani sasa, tena sio kuna mambo mengine makelele kitu gani, isipokuwa watu pale wamuombee mwenza wao kutokana na hali iliyomkutia pale. Tayib. Na hadithi nyingine, hadithi hiyo akhrajahu al-Bukhari. Ukenda katika kitabu cha Imam Bukhari utaikutia hadithi hiyo, ni hadithi 1291. Na hadithi nyingine ya Ibn Umar radhiyallahu anhuma anin nabii qala, Mtume kasema, almayitu almayit, maiti, mtu ambaye tayari ashakufa, yuadhabu fi qabrihi, anatiwa adhabu, anateswa kule kaburini, anaadhibiwa. Kwa nini? Kosa lake ni nini? Kamtukana nani? Kambughudhi nani? Hata yuadhaba fi qabrihi, mpaka iwe ni sababu ya kuweza kuadhibiwa kwenye kaburi lake. Usione haya mambo yanakwenda tu yanapita bure kabisa, hapana. Yuadhabu fi qabrihi, anaadhibiwa maiti kwenye kaburi lake, bima niha alayhi, kwa yale maombolezi aliyoombolezewa. Wengine mpaka siku ya tatu akikumbushwa mtu kidogo, basi anapeuka kabisa makelele. Haya mambo kwa hakika maiti yanakuwa kule kaburini anaadhibiwa. Hadithi hii nayo pia akhrajahu al-Bukhari, ametoa al-Imam Bukhari, ni hadithi ya 1292. Ukienda kwenye Bukhari utaikutia hadithi hii na maneno haya yanatoka min ashrafi khalqillahi, yanatoka kwa mjumbe wa Allah subhanahu wa ta'ala, katika viumbe bora ni yeye. Na anapolizungumza jambo hazungumzi kwamba yeye kapenda, anawahusudu watu, hawataki watu wafaidi, watoe machungu yao. Hapana, anaonea huruma kabisa kabisa, liannahu bu'itha rahmatan lilalamin, kwa sababu yeye aliletwa hali ya kuwa ni rehma, ni huruma, aje ahurumie walimwengu wote kwa hakika. Kwa hivyo hakumwachia hata binadamu ile kufikishwa kaburini, bado mjumbe wa Mwenyezi Mungu anashughulika naye kabisa kabisa. Lakini katika maneno mengine, yule mwenye kufanya tokeo hilo kama hakutubia, basi Mwenyezi Mungu atamuadhibu siku ya Kiyama kabisa kabisa. Yoyote katika wanawake aloomboleza na asitubie kabisa kabisa kwa Mola wake, Mwenyezi Mungu anamsubiri, anamgoja, naye akamwadhibu pia vile vile yaum al-qiyama. Wa amma tahrimu attiba'iha binarin, ama uharamu wa kulifuata janaiza kwa kuwasha moto kabisa kabisa, watu wanakwenda na moto, au wengine wanakuwa wanakwenda na adhkari kabisa maalum kumtaja Mwenyezi Mungu pale, adhkari au mtume kabisa kabisa, kumswalia mtume Allahumma salli ala Muhammadin, wakati mwingine la ilaha illa Allah, wakati mwingine mpaka kwa zile chakawi za maulidi, watu wanalishindikiza janaiza kwa chakawi za maulidi, hasa akiwa ni muridu, anapelekwa mtu kabisa kabisa kwa nyeredi zao za kimaulidi. Basi hata hayo pia hayafai kabisa kabisa kwenye sheria hii, hata kutamka lolote wakati mnampeleka mwenzenu katika janeza, lolote katika sheria hii ya dini hutakiwi kabisa uzungumze lolote, hata kusema Allahu Akbar pale haifai kabisa kabisa. Utaratibu huo wa dini ulivyoelekezwa na mjumbe Allahu subhanahu wa ta'ala. Wa amma tahrimu ittibaiha bin nari, Ama uharamu wa kulifuata janaiza hilo kwa moto, wa shaqi aljaybi, na kuchana chana kabisa maguo, wa duai bilwaili wathabur, na kujiombea mtu maangamivu. Fali hadithi Abi Burda qal, ni kwa sababu ya hadithi Abu Burda, Mtume kasema, Abu Burda huyu amesema, ausa Abu Musa hina hadarahu almaut, alihusia kabisa kabisa Abu Musa wakati ashaanza kuziona alama za kufa, malakul mauti ashaanza sasa kukamata mguu wake, anaitoa roho sasa pale pale, ilibidi atoe wasia kabisa, mimi sitaki janaiza langu lifuatishiwe na kitu kama fulani, kitu fulani cha moto hivi, sitaki kabisa. Qalu, ilibidi wamuulize, awasami'ta fihi shay'an, na umesikia lolote katika haya kwani? Qala na'am, nakasema ndio, mimi baadhi ya siku nilikuwa nikikaa na Mtume, nimesikia jambo kabisa kabisa, sheria ya mjumbe wa Mwenyezi Mungu, min rasulillahi, tena kutoka kwake yeye mwenyewe kabisa. Kwa hivyo na mimi sipendi kabisa jambo hilo, nisije katika jeneza langu watu wakainuka wakawasha moto wakapeleka, hapana kabisa. Akhrajahu Ibn Majah, hadithi hiyo ameisimulia al-Imam Ibn Majah katika hadithi ambayo fi isnadihi majhul, ndani ya silsila yake katika kufuatilia hadithi hii kuna mtu asojulikana, hajulikani vizuri huyu. Waqad kana hadha, na jambo hili la maiti yashakufa anapelekwa katika kaburi lake sasa kufuatisha na moto, hili jambo kwa hakika kana min af'ali aljahiliyati, ilikuwa ni katika tabia na desturi za watu wajinga, wao wanampeleka hivyo. Na baadhi ya mitaa kwa sasa hivi wanampeleka mtu kwa la ilaha illa Allah, watu wanakwenda Allahumma salli ala Muhammadin, watu wanakwenda, wakati mwingine mpaka Allahu akbar zinatoka mle. Wakati mwingine wanachukua bendera ile ya maulidi yao, watu wanakwenda kwa msururu kabisa kabisa. Kila baada ya kituo watu wanasimama kwanza, wanaleta adhkari fulani. Hivyo kwa wakati wa sasa ndo wanafanya hivyo. Ama zamani kwa hakika watu walikuwa wanaenda na moto. Kwa sasa baadhi ya mitaa ukienda mazishini, basi yako hayo, watu wanaondoka na bendera kabisa kabisa, wanakwenda halafu kwanza wakusanyike kichungu hivi, janaiza lipo kati kabisa, watu wapige takawi kidogo. Hiyo ni katika sunnati ljahiliyati, mwenendo wa watu wasioletwa sheria, watu wasiotaka kufahamu sheria, ndio wako hivyo kabisa. Ama sisi kwa hakika tulitakiwa tusiwe nayo kabisa. Ni ajabu kabisa kwa Waislamu walioletewa kitabu, ni ajabu kabisa kwa Waislamu walioletewa mtume wao. Thumma yakunu ba'da dhalika hadha, ikisha nakuwa baadaye yanajitokeza haya. Ama kwa hakika la shay'un ujab, hili jambo ni la kustaajabisha kabisa kabisa kwa wengi katika Uislamu. Tayib. Wa amma kaunu la yaqudu almuttabi'u laha hatta tuda falihadithi, ni kwa sababu al-Imam Shawkani kila alichokiandika na kila alichokieleza kwa hakika anakifuatishia hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Maneno hayo ni kwa sababu ya hadithi ya Mtume, idha raaitumul janazata, mtakapoliona janaiza, faqumu laha, simameni kwa ajili ya janaiza hilo. Faman ittabaaha, na atakayeona alifuata janaiza hilo, fala yajlisu, asikae kitako pahala, hatta tudaa, mpaka liwekwe sehemu yake husika kwa ajili ya mazishi maalum. Hadithi hiyo akhrajahu al-Bukhari. Na hadithi nyingine ambayo Mtume sallallahu alayhi wasallam, ambayo hadithi ya Ali radhiyallahu anhu, qama an-nabiy sallallahu alayhi wasallama, Mtume alisimama kwenye jeneza, thumma qa'ada, kisha kaka kitako. Na katika mapokezi mengine, masimulizi mengine, qala Ali amesema kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallama, Mtume yeye alikuwa amarana bilqiyami, ametuamrisha sisi tusimame fil janazati, wakati lilipokuja janaiza. Thumma Jalasa, ikisha akakaa kitako. Baada dhalika, baada ya hapo, wa amarana biljulusi, na sisi wafuasi wake akatuamrisha tukae kitako. Hadithi hiyo pia akhrajahu Abu Daud wa hasanahu al-Albani. Kwa leo insha Allah tufikeni hapa. Fahal a'adatta zada ya akhal muslim, safari ndio hii tunakwenda hii ya kupelekwa mavani mtu. Je, umekusha jiandalia zawadi maalum kwa ajili ya kesho? Hal qaddamta shay'an lighadin, umekusha tanguliza jambo lolote la ibada kwa ajili ya safari tunakwenda hii kesho? Ikiwa umeghafilika na hayo, huu ndiyo muda na hizi ndiyo pumzi ambazo unavuta rasilimali yako atakapozikamata Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na hukutumia katika mambo ya kheri, utakuja kulalamika pahala pabaya mno. Useme ya laitani qaddamtu lihayati, natamani ningelitanguliza mambo ya kheri kwa ajili ya maisha yangu, lakini wapi? Anna lahumu dhikra, ukumbusho huu, ukumbuko huu utamsaidia vipi mtu? Waqad jaahun nadhiru, na kabla ya hapo ashajiliwa na muonyaji, lakini akaona chochote si lolote kabisa, aende na yake. Huu ndiyo muda kabisa. Tazawad min hayatika lilmaadi, hii safari tunakwenda hii, chukua zawadi kwa ajili ya kesho. Safari nzito mno kabisa, na kila mmoja katika Waislamu itamkabili. Subhanaka Allahumma bihamdik nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik. Subhanaka rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wa astawdi'ukum Allah alladhi la tadhi'u wada'i'uhu. Wa salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wallahu a'lam.